Bwana Mbuthia, inaonekana ya kwamba umekasirika na uko na mtoto. Labda unaweza ukatuambia umetoa huyu mtoto wapi na umekasirika kwa nini?
Mimi wakati unaniona sai nimekasirika sana kwa sababu msichana wangu mwenye tulikuwa na yeye aliniachia huyu mtoto wakati alikuja huku Ushago, lakini siwezi sema ni mimi nilikuwa nimemuita, lakini nilimtumia fare akuje. Wakati nilituma hiyo fare, nilituma pesa ngapi? Nilituma pesa 230. Sasa unaona akakula nini? Akakula maharagwe na mayai. Sasa unaona akifika huku Ushago, tumbo ikamharibikia. Lakini kuenda choo akaniambia aende wapi? Aende choo.
Hebu nikuulize, ni fare kiasi gani?
Ilikuwa 230. Unaona? Sasa wakati ameenda choo akakuta tumetandaza miti chini huko choo na ilikuwa na mianya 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 mianya, lakini yeye alikuwa amevaa ile kiatu inakuwaga ya juu, unaona
Ile ya high heels.
hiyo kiatu ya high heel. Sasa ikaingia wapi? Ndani ya mwanya. Sasa yeye akatoka kama amekasirika. Na unajua pia nini hii choo ya ushago inakuwaga mlango inakuwaga nini? Inakuwaga ni gunia. Sasa akatoka amekasirika ati upepo inamfungulia choo, upepo inamfungulia choo, akakasirikia hapo. Na alafu akasema ati choo yetu inakaa kibanda ya mama mboga, ati kwa sababu tumehang ile majani ya green huko, ati hakuna tissue. Mimi nimekasirika na yeye sana. Sasa yeye ameniachia huyu mtoto na sijui nitafanya nini.